Makosa walioyaona leo, lakini makosa ambayo yametokea kwenye wakati ambao hujapoteza mchezo. Namuona Mudathir Yahya ndiye nyota wa mchezo kwa siku ya leo.
Man of the match.
Kwa mchezo wa kwanza nyota wa mchezo alichaguliwa kwa Faisal Salum, japokuwa Mudathir Yahya pia alikuwa na mchezo mzuri sana. Mechi ya pili tena kwa mara nyingine Mudathir amekuwa na mchezo mzuri vile vile na amekuwa ndiye nyota wa mchezo, manake ni kiashiria kizuri sana kama ni moja ya wachezaji ambao wamekuwa na nyakati nyingi sana bora. Licha ya leo pressure kuwa kubwa, lakini bado ameonesha uzoefu alionao, uwezo alionao, fitness level ya juu alionayo, kuna namna imeweza kumfanya aweze kufanya makubwa ambayo ameyafanya. Kwa hiyo kwa sasa tunakwenda kwenye mechi ya tatu na ya nne tukiwa hatuna pressure kubwa sana, ya tofauti na namna ambavyo matokeo kama yangekuwa tofauti.
Tuko comfortable.
Tumerejea kileleni alama 6 kwa sasa.
Na hesabu zetu kwa sasa, tukipata matokeo ya ushindi moja kati ya michezo miwili,
Shughuli ya kwenda robo finali.
tuna uwezekano wa kupata moja kati ya nafasi mbili tunazozipambania ipo, kwa sababu ukiangalia timu zilizosalia haziwezi kuwa timu tatu au mbili zote zifinishe alama zaidi ya 9 ukitoa Tanzania.
Haziwezi.
Kwa hiyo utaona kwamba na michezo leo ilikuwa muhimu na umuhimu wake kupata alama 3 ambazo sasa inatufanya michezo hii miwili inatuondolea pressure.
Zaidi. Bana, wakati timu mbalimbali za ligi kuu zikiendelea kujiandaa na mashindano ya msimu ujao, Azam FC ambao wameweka kambi Karatu jijini Arusha, kupitia kwa mkuu wa kitengo cha habari Azam FC Thabit Zakaria amesema malengo ambayo wamepewa benchi la ufundi chini ya kocha Florent Ibenge ni kutoa ubingwa wa ligi kuu, si kutoa ubingwa wa ligi kuu pekee, bali ni kuhakikisha wanapata hatua zaidi, wanapiga hatua zaidi ya hapo walipo. Zaidi huyu hapa Thabit Zakaria anathibitisha taarifa hii.
Kwenye majukumu aliyopewa au kwenye kazi aliyopewa mwalimu haizungumzi taji sana. Unajua wakati mwingine sio ni kutengeneza pressure sio na maana. Sisi tunataka tupige hatua kubwa zaidi ambazo tumeshaipiga huko kabla. Ndio kitu kikubwa cha maana ambacho kipo amekabidhiwa Ibenge kwenye maendeleo ya timu, kwa maana kwamba kwa mfano kwenye ligi tulimaliza msimu uliopita na alama 63. Msimu wa nyuma yake alama 69. Katika ligi ya timu 16 hatujawahi kufika pointi 70. Basi tufike, tuvuke. Yaani nafikiri tufike pointi 75, 78. Hata kama sio bingwa, lakini umemaliza ligi na pointi 79, unaona umepiga hatua kubwa sana. Sasa hiyo ndio tunaotaka sisi. Tupige hatua kubwa sana mbele. Ukiweka tu tunataka kombe sisi, unaweza ukajiona umefeli wakati umepiga hatua kubwa sana na umefanikiwa sana katika uhalisia wa kiufundi. Acha jicho hilo la kupima mataji peke yake. Ukipima mataji peke yake utaona mambo mengi sana haendi sawa sawa. Mimi napenda kutoa mfano, kuna msimu ligi ya England iliisha Tottenham na Manchester City na Liverpool, tofauti ya pointi moja, pointi 99 kwa 98, unafahamu? Liverpool hakuwa bingwa, alama 99 kwa 98. Ukiacha msimu huo kwa misimu mingine yote nyuma, alama 98 za Liverpool angekuwa bingwa. Ukiacha msimu huo kwa misimu mingine yote nyuma, of course labda msimu mmoja tu nyuma yake ambao Pep alimaliza na pointi 100. Nadhani ulikuwa nyuma yake au mbele yake. Lakini ukiacha huo msimu wa pointi 100, zile pointi 98 za Man City za Liverpool zingewatosha kuwa mabingwa katika misimu mingine yote huko nyuma. Zile pointi 98 Ferguson asingekuwa bingwa hata mara moja. Unaona? Kwa nyingi sana. Lakini hawakuchukua ubingwa. So ukiwapima kwamba walifeli kwa sababu hawakuwa mabingwa ni jambo lingine. Unaweza ukapima hivyo ukaona wewe sawa, lakini ukiangalia maendeleo ya timu ni makubwa sana. So sisi tunaangalia hicho kitu zaidi kuliko kupima tu peke yake taji tumefeli. Hicho tunataka. Tunataka timu yetu ipige hatua kubwa sana kwenye mashindano yote inayoshiriki. Hicho ni kitu namba moja.
Naam, huyo ni Thabiti Zakaria akija na hoja yake hiyo. Kwa kiasi fulani kama anaweza nikamuelewa. Wakati mwingine malengo jiwekee mwenyewe kwa ulichokifanya msimu uliopita na unataka kufanya uende mbele ya msimu, yani uende mbele ya msimu uliopita.
Yeah.
Kwa mfano kama amesema unacheza ligi hiyo hiyo yenye timu 20, msimu huu umemaliza pointi 60. Kwa hiyo msimu unakuja lazima tuzidi pointi 60. Tumalize zaidi ya pointi 60. Ina maana mnakuwa mmesogea. Kwa hiyo kadri kila msimu mnavyoenda kutop, yani mnaongeza mnaongeza, mtafika kipindi automatic point mlizokuwa nazo ubingwa huo.
Na kwa mfano msimu uliopita ukiachana ule cha jana wa juzi, Simba alimaliza na pointi 69 sawa na Azam. Msimu uliomalizika jana Simba alirise kutoka 69 mpaka 78. Means ameongeza alama 9 zaidi. Azam amedrop kutoka 69 to 63, ka drop point 6. Kwa hiyo kama ukiangalia performance Simba ameongeza. Na ukiangalia hizi pointi za timu, ligi ni timu 16, ukianzia kupata pointi 73 kwenda juu ni pointi za ubingwa hizo.
Yaani hizo pointi za ubingwa unless itokee tu.
70 Unless itokee ubora wa timu nyingine. Mfano msimu huu Simba amemaliza na point 78, Yanga na 82. Means ubora wa Yanga wa kuongeza idadi ya pointi, kwa sababu msimu wa juzi alimaliza na point 80. Msimu huu ameongeza 2 82.
Yeah.
Kwa hiyo 78 ni possible kwa sababu Yanga ashachukua ubingwa akiwa na point 73, 74, 73. Ashakuwa bingwa wa ligi kuu katika timu hizi 16 akiwa na point 73. Akarise 74, amerise 80, 82. Kwa hiyo Azam hayo malengo alijiwekea kwamba tumefikisha point 69. Tupambane angalau tufike point 75, tuangalie huko juu. Na nakumbuka Jose Mourinho alikuwa anapanga, nataka tupambane mwaka huu tufikishe point kadhaa ndio tupambanie hizo point.
Yeah, malengo yanakuwa ni point.
Kama tutapata ubingwa well and good, tukikosa ubingwa sisi tufikishe point hizo. Msimu wa juzi tu hapa Arsenal na Man City. Arsenal alifikisha point 79 na 89, 80 plus. Ni point za ubingwa, lakini alikosa kwa sababu ya ubora wa Man City alizidi zile point. Kwa hiyo nakumbuka Man City alimaliza point anakaribia point 100. Na Man City kama asingekuwa, yaani ukimuondoa Man City, Arsenal alikuwa na pointi za ubingwa, lakini alishindwa kubeba kwa sababu ya ubora. Kwa hiyo malengo aliyojiwekea haya ya kusema tukimaliza pointi hizi tuhesabu pointi za kujiwekea malengo, inawezekana. Na mkumbuka hata Alex Ferguson, yeye alikuwa anaweka Alex Lwambano anaangalia mabeki, mshambuliaji anaambiwa naomba goli 20, wewe unaomba goli 15, wewe unaomba goli 2, wewe unaomba goli 4, wewe unaomba goli 1. Kwanza kila mchezaji anampa task ya magoli ya kutoka kufunga, kuanzia mabeki mpaka washambuliaji.
Anayotaka.
Wewe kiungo naomba goli 6 tu msimu huu. Ukipata hapo ni ziada. Ukiangalia Manchester kwa msimu walikuwa wanakusanya magoli mengi sana ambayo yanawezesha wao kuja kupata ubingwa. Malengo ya kila
Kwa hiyo kwanza malengo yako ya ndani, yani sio ukalili tu kupata ubingwa au kufanya kitu fulani.
ya ndani.
Kalili kwanza malengo bwana, sisi sasa hivi kwa target yetu ni pointi zetu hizi. Akitokea mtu akituzidi mbele, na maana huyo kawa bora zaidi yetu.
Yeah.
Akiwa wakitokea asipokuwa mwingine, sisi tutakuwa top.
Tukupa vizuri za yeah.
Umeona?
Kuna kanuni moja kwenye maisha, hata wanasema hata kwa mtu binafsi ni inapendeza kupambana kuhakikisha kila siku unakuwa bora zaidi ya jana. Ya, kama jana ulifanya kwenye level fulani, basi jitahidi kesho uwe ufanye zaidi ya vile ulivyoweza kufanya jana. Kesho kutwa ufanye zaidi ya vile ulivyoweza kufanya leo. Kwa hiyo ndivyo formula ya maisha huwa inataka hivyo, ili uweze kufikia malengo makubwa ambayo unakuwa unajiwekea. Kwa hiyo kwa club kama Azam, kwangu binafsi naamini kuna vitu vingi wamejaribu kuvifanyia maboresho ambavyo vinawafanya waweze kuweka hayo malengo makubwa, kuanzia kwenye hiyo technical bench, unapokuwa na kocha wa level ya Florent Ibenge, toka kwenye wale wakina Rashid Tausi, Yusuf Dabo, unaona kuna namna ambavyo wamechukua kocha ambaye ana profile nzuri especially ya kushindana kwenye mashindano makubwa. Ibenge karibu katika kila ligi aliyocheza alifanya vizuri, ni kocha ambaye ameshinda mataji makubwa. Kwa hiyo tayari kwenye technical bench umemleta dereva au kiongozi ambaye anaonesha kwamba hii timu sasa malengo yake ni makubwa kuliko tulichofanya msimu uliopita. Na hata ukiwatazama Azam sokoni namna wanavyopambana, kwanza kuna vita kubwa wanapambana kuhakikisha baadhi ya nyota wao muhimu waliofanya vizuri kwenye club kwa misimu miwili iliyopita, wengi kuhakikisha wanabaki, hawaondoki. Ukitazama kuna nyota wengi wamekuwa ni kivutio kwa baadhi ya vilabu vikubwa, akiwemo Faisal, mchezaji kama Pascal Msindo ni miongoni mwa nyota ambao wamekuwa wakitajwa tajwa, lakini unaona namna ambavyo wao wametengeneza namna nzuri ya kujaribu kuwalinda kama inawezekana waweze kubaki nao kwa ajili ya msimu mpya. Lakini ukitazama namna ambavyo pia sokoni kwenye usajili kuna mapungufu ya waziwazi yaliyoonekana msimu uliopita. Msimu huu wamejaribu kuwafanyia kazi eneo la goalkeeping kwa Mohamed Mustafa ambaye alikuwa ndo goalkeeper namba 1. Kuna namna ambavyo alikuwa hana consistency msimu uliopita. Leo anaweza kukupa kilicho bora, kesho akaifungisha timu goli ambalo ni jepesi. Kwa hiyo kuna namna aliikosti timu point kadhaa ambazo zingeweza kuwasogeza. Unamleta Aishi Manula, golikipa mzoefu kwenye ligi ya Tanzania, golikipa ambaye anayajua vizuri mazingira ya Azam. Maana yake kuna namna wame upgrade kwenye ile eneo la goalkeeping. Ukisogea kwenye eneo la ushambuliaji, namna ambavyo pia baadhi ya nyota ambao hawakuwa na nyakati nzuri, watu kama kina Blanco, wachezaji kama Alassane Diao hawakuwa na nyakati nzuri. Ni eneo ambalo Wamejaribu kuimprove kwa kuongeza baadhi ya nyota ambao wanaweza kwenda ku upgrade kiwango kwenye idara ya ushambuliaji ili kuongeza idadi ya magoli ambayo wanafunga. Eneo la kiungo, ongezeko la wachezaji kama Himid Mao, manake umeongeza mchezaji ambaye anakwenda kutengeneza pressure kwa kina Adolf ili wasicheze kwa kujisahau, manake yupo mtu ambaye ana uzoefu anaweza kuweka ushindani kidogo wa nafasi. Kwa hiyo maeneo mengi nawaona Azam wamejaribu kuimprove ili kuona namna gani wanaweza kuyafikia malengo yao. Kwa hiyo unawaelewa malengo makubwa ambayo wamejaribu kujiwekea.
Bana, wewe mteja wetu wa Star Times, ile kampeni yetu ya lipa tukubusti zaidi kwa wateja wote wa Star Times bado ipo. Sasa iko hivi, kwa mteja wa antena unaambiwa lipia nyota 11,000 kwa mwezi ubustiwe mpaka mambo 17,000 kwa mwezi, na au lipia mambo kwa mwezi 17,000 ubustiwe mpaka uhuru 23,000 kwa bure kwa mwezi. Lipia uhuru kwa mwezi 23,000 ubustiwe siku 5 zaidi bure. Mteja wa Dish wanakuambia lipia nyota kwa mwezi 11,500 ubustiwe mpaka smart 23,000. Lipia smart 23,000 ubustiwe mpaka super 38,000, au lipia super 38,000 unabustiwa siku 5 zaidi bure. Usikose ile show ya Hello Mr. Right ikiongozwa na MC Garabi Jumamosi hii saa 4 usiku kupitia channel ya ST Bongo pekee. Kila wiki watu wanaondoka na wachumba. Cha kufanya kama wewe hujajiunga na familia ya Star Times, huu ndio wakati wako kupitia ofa kubwa ya punguzo la bei. Dekoda ya antena pekee kwa ofa shilingi 25,000 tu, ama dish full set kwa bei ya punguzo 56,000 tu, huku ukilipia kifurushi ukipendacho na ubustiwe zaidi.